Kwenye place pale sema kwamba ni Mzaramo.
Mzaramu kwa sababu mamangu ni Mzaramu. Mamangu ni Mzaramu, amechanganyika na Umakonde.
Okay, kwenye place ya leo uliweza kumshukuru Harmonize. Tumeona ni tofauti kidogo kumshukuru Harmonize.
Hapana, mimi sijamshukuru Harmonize.
Speak about kwamba alikusaidia pesa kwanza kupanga.
Hapana, alinisaidia pesa ya kupanga, naweza nikasema ana roho nzuri, sikugombana na Amo, alinisaidia pesa ya kodi na siwezi kumuongelea vibaya. Ushafahamu? Lakini pia ni mara ya kwanza muda huu ambao mimi nilitoka WCB. Sio kwamba walishindwa kunisaidia WCB. Hapana, hawakunisaidia, hawakukataa kunisaidia. Ila nilikuwa nimekonfuziwa kwenda huku kwa Amo. Lakini kilichonikuta mtu anajibrand yeye, hataki kuangalia wenzake. Kama wewe ni msanii unatakiwa uwanyanyue na vipaji wengine, usifanye uselfish wa kusema unajibrand tu wewe. Hapana, unatakiwa uangalie na wenzako ili waweze kula.
Labda kikubwa kikubwa ambacho unataka labda afanye ili uweze kubaki pale.
Hapa wow, mimi ninachompenda Diamond ni kitu kimoja. Diamond yuko hivi. Anajiangalia yeye, anakuangalia na wewe. Umenyelewa? Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa. Watanzania wajua wengi sana hawajui. Umeona? Kushare tu vitu vyake. Hiyo ni support kubwa. Support yake yeye Diamond kunipa mimi ndio imenifanya leo nimepata ubalozi. Ndio imenifanya leo mimi naitwa Masha Love. Je, nilikuwa kwa Amo kule nilikaa, mliniona mimi na ubalozi wowote? Maanake tusiongee unafiki. Mliniona nina gari? Hata baskeli mliniona nimetumia?
Sawa, Masha, tunawaambiaje watu ambao wanamzungumzia nani Masha vibaya, labda kwa ajili vitu ambavyo anafanya katika mitandao ya kijamii ambavyo wanaona sio vizuri? Kwa upande wako wewe una lipi la kuambia?
Kwa mimi hapa naweza nikawaambia kitu kimoja. Wasinizungumzie kuniona mimi ni chizi, kuniona taila. Ndio maana nikasema sanaa imebeba vitu vingi sana. Mimi naweza nikashukuru Basata. Basata waliniita kuniweka chini na kuniambia Masha, utakuwa uishi hivi, utakosa ubalozi ukifanya. Na kweli ningekuwa naendelea kufanya vitu vya ajabu mtandaoni, sidhani kama ningekuwa hata balozi wa Saffron. Lakini mpaka leo hii kutokana nimekaa na wakubwa wamenisema unatakiwa upite huku, pita huku, sanaa yako ni nzuri, nilitengenezwa. Umenielewa? Kuna watu ambao wasanii mimi nakaa nao nafanya nao kazi, lakini kina Ozu, kina Rayvanny, kina Diamond, Masha fanya hivi, hapo umekosea. Dulla Makabila atakwambia Masha hapo umefanya hiko umekosea. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najipostia tu, sikujua kama natafuta kutafuta, sijui kutafuta umaarufu. Nilikuwa naposti vitu kwa sababu ndio maisha yangu. Actually niko hivyo.
Sasa Masha, baada ya watu wengi kuzungumza mengi kuhusu wewe, neno moja kwa inspiration kwa wadada ambao wametafuta na wameweza wanataka kufanikiwa kama wewe,
Naweza nikaambia wazidi kupambana ila waache kujiuza na kudanga. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa nadanga hapo Ambiance, nimeshajiuza 5,000 5,000. Umeona? Mpaka leo nimekuwa balozi tena wa 5,000 5,000 wa sabuni, sio kitu kidogo. Umeona?
na nyumba hiyo labda ambao
Nimejiuza Bilkanas ya zamani, nimejiuza Masaki, lakini mpaka sasa hivi nimepambana, nimeolewa na mume wangu, amenioa.
Masha, umefanya video ya Zuchu nyumba ndogo, labda kwa tukumbushe kidogo, labda ni shilingi ngapi alikulipa kwenye video ile?
Zuchu alinipa milioni 25. Milioni 25 kabisa nimelipwa ya Kitanzania.
Na ilikuwa cash?
Na ilikuwa keshi, na ile nyimbo ya Zuchu ndio imenifanya mimi leo pia nimepata balozi, nimekuwa balozi. Ya kwanza.
Okay, big time. Umekuwa ni mtu ambaye pengine unapush sana wasanii namna moja kama Zuchu nowadays. Kibongo bongo kuna wasanii wengi wa kike. Kwa nini hii support ambayo unampush Zuchu leo ukaenda ukapush labda kwa nani, let's say kuinua msanii mwingine wa kike?
Nandy, ngoja niongee kitu kimoja. Nandy mimi huaga na msupport. Ushafahamu? Ila mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu Nandy siku hizo za nyuma walikuwa na tofauti na nani, na rafiki yangu ambaye ni bosi wangu Gigi. Umeona? Kwa mimi nikaa nimeingilia. Diamond hana tofauti na Nandy.
Nani bosi wako wewe?
Hajawahi. Bosi wangu mimi ni GIGY Money. Sasa chao niko hapa nimekuwa ambassador na wewe utakuwa uheshimu.
Tuendelee hapo.
Umeona? Hivyo basi Nandy nilikuwa namsupport vizuri. Lakini mwisho wa siku dada watu, mimi unajua napenda matani. Nilimtania Nandy mchawi. Si mliona ile? Lakini nilikuwa live. Lakini mimi sikumaanisha mimi nilikuwa namtania, sijawahi kuingilia vitu vya watu. Siwezi kuingilia ugomvi. Leo nikisema niingilie ugomvi wa mtu, baadaye wale watu wakaja kuongea, mimi nita Yesu langu teka. Maana tusifanye mambo ya kitulii hapa. Wote watu mambo ya kitulii, kitulii toto mimi sitaki. Nandy mimi nitamsupport na nitaendelea kumsupport na nitamsupport.
So speak baada ya kumita pale mchawi ndo mazao kama amepungua pengine.
Dada watu labda ameniogopa, ameniona Masha mbona snitch, lakini mimi nilikuwa namtania. Kama mimi nilikosea kusema vile Nandy anisamee.
Labda ulibahatika kumwomba radhi kumpandia hewani bwana Nandy samahani kwa kile ambacho nimeweza kuongea.
Kama mimi nilikosea kusema kiukweli, kwa sababu nikimtumia message nilikuja simu WhatsApp hakupokea. Nandy mwenyewe hata angekopa angesema hakupokea. Umeona? Nilishia kumwambia hata Lulu Diva, nilimwambia kwamba mimi Nandy nilimkosea sababu alikuwa amekaa mbali na mimi, ni dada yangu mpaka hatua ambaye yani mtu akukasika kukaa kimya inakuwa sio vizuri. Labda nilimkosea hivyo, sijui, au labda ana mambo yake.
Masha, umetaja sehemu ambazo umewahi kujiuza, labda Billicanas, sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi umeolewa, labda mume wako akisikia hii interview kwako, labda na upande wake itakuwa katika hali gani? Atakuwa
Ananijua mimi ni msemaji ukweli. Umenielewa? Yaani uzuri ni kwamba Yeye sio kwamba unajua kuna watu ambao wanaweza wakasema oh, Masha ameolewa na yule kijana, labda kijana atakuwa anataka kujulikana. Naomba niulize kitu kimoja. Mwanamume wangu mimi mitandao hapendi kabisa na ni mvulana mdogo tu. Mimi mwanamume wangu ana miaka 21. Mimi ana miaka 21.
Ana miaka mtoto 2000 na mimi.
Ehe. Yaani ni mtoto wa 2000, ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kushinda yeye.
Lakini back in the day ulisema na miaka 15 wewe Masha.
Ah, muda mwingine miaka inazidi.
Labda kipindi kile wakati anakuoa sasa tuingie kwa sababu ndo kipindi kile wakati anakuoa alikuwa anajua vitu kama hivi, labda amekuja kujua sasa hivi.
Hapana, yeye alikuwa hajui hivyo vitu. Msinigombanishe na ndoa yangu, waandishi wa habari komeni. Tena mkae kwa kutulia samanini. Mume wangu vitu vyangu havijui, ila mimi nikikaa namwambia nishapitia mambo mengi, ila siwezi kumwambia vitu gani, lakini mimi nishapitia.
Na anavumilia kabisa.
Nishapitia. Siwezi kumwambia nikakaa na mume wangu kumwambia mimi najiuza. Hakuna kitu kama hicho. Yeye ana familia yake, yeye ni Mpemba ujue. Umeona?
Pembao.
Mpemba yeye. Ni Mzanzibari na yeye. Ushafahamu?
Kule kule.
Ehe, wa huko huko nyumbani.
Okay, speak hapo hapo umesema.
Mwanamume wangu mimi kabla bado sijatoka, ananijua mimi naitwa Masha. Kwa hiyo yeye hajui kama mimi najulikana, anioni Samia, anaona kama Taila, anaona tu kama tu chawa, yani anielewi.
Sasa sababu za yeye kuamua kuolewa ilikuwa ni zipi ambazo zikapelekea?
Sababu za kufanya yeye kunioa mimi.
Na wewe pia kuamua kuolewa.
Mimi sababu za kufanya niolewe naye kwa sababu ni mwanamume wangu hawezi kulala mpaka ashahadie. Yeye ni Muislamu kama mimi. Umenielewa? Leo mimi ni mara yangu ya kwanza kubandika kucha, lakini nikitoka naenda kutoa. Kama kweli mnanyojigi sijawagi na kucha mimi. Ila kwa sababu leo ni kitu kikubwa lazima nipendeze.
Lakini leo pia tujaona pete.
Pete yangu ya ndoa ipo.
Tunamalizia.
Ipo. Nilivyokuwa nakuja huku mbio nakimbilia nimeisahau kwenye gari lakini ninayo.
Tunamalizia.
Hivyo basi, hii ni kanzu.
Okay. Masha.